To worship you, to magnify you, to exalt you, King of Lords, to worship. You deserve all the honor, you deserve all the glory. You are worth of worship, worth of exaltation. You are holy, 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 holy art thou, Son of God. Holy, holy art thou, Lord Jesus. You are holy, mighty God. We praise you, we worship you. Glorify Nasaya Daga, Nayo Sobola Pandela, Yazoka Payatati Andega Masaya. Come on, somebody. Pray in the Spirit. Yeleta ya tamazoka laba. Yakopohoza kapande ya mazaya. Yalezete ya bakadaba. Yasokopohola te ya mazaga. Yazepeke pakata ya laba. Ilanosa keta mande ya dozama. Oya pape ya balata. Ya kabo kapande ya. Yosota ya makata. We give you glory, Lord. You are mighty, you are able. You are King of kings and Lord of lords. You never change, you never age. You are God for the final word over my life. God for the final say over this day. God for the final say over our lives. God for the final word. We worship you. We give glory to you. We give honor to you, mighty God. We praise your holy name. We bow to worship you. We bow to honor you. Oh, Yakala, we lift our voice to worship you, to confess of your greatness and goodness and will, to declare your majestic power, to speak of your goodness, to adore you, Lord. Oh, Shakama Lotita Naya, Yekala Badota Nayasa Katina Do, Yokopa Kadebia Makala, Yosokopotia Mandaya, Yozele Bediaba. You the lift of our head. You are the King of kings and Lord of lords. You are the most high God, highly exalted and lifted up. Yesekabadodia Mazaya, Yaelapadodia Bakata, Lokopobia Mandezekepe. Holy, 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 holy. Oh, Shekepala Yadaga. Oh, Shakama Leda. You are holy Lamb of God. You are holy Son of God. You are holy King of Kings. We worship you. We love you. Oh, Shakiba Dada, from the depth of our heart, we worship you. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in us. Have your way in us. Have your way in this service. Have your way in all the service in this place. Have your way in this church. Oh, Shakamadotia. I pray, Lord God Almighty, this day shall be great. We thank you for the end of this month. Lord, you've been faithful all through. We are grateful. Your mighty hand has carried us. We thank you, Lord. Thank you for preservation. Thank you for keeping us. Thank you for fighting our battles. Thank you, Lord God. Amanesi kama gadaya toka. For the expectation of the enemy has not prevailed. It will never prevail. I pray we shall end glorious and we shall end epic glorious. Lord God Almighty, I declare the month I shall be great. I declare productivity. I declare every burden broken, every delay broken, every power enemy doomed in the name of Jesus. I declare open doors. Hey, Yakalaba, we shall enter the month with great testimonies. I pray, King of Glory, whatever will not happen, it will happen this season. In the mighty name of Jesus, I declare and declare the expectation of the evil one will not stand. Every counsel of the enemy, we are not in the name of Jesus. I charge every tongue of accusation. Namayata, none of the expectation of the evil shall stand. The counsel of God shall stand over my life, over the life of everybody, and the anointing of my voice, over everybody in this church. In the mighty name of Jesus, I declare and declare powers of darkness, rulers of darkness, they shall weaken rulers alababo saka. Oh, I give you glory. I declare expansion, unusual shifting, unusual lifting, unusual lifting, unusual lifting. Oh, wealth transfer for the man. Unusual wealth transfer. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory. Whatever door could open, open this day. And to open this month, I declare favor, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. You are faithful, I love you. I give you glory and I pray, Lord, I see your hand. Then come with power to transform lives, to heal the sick, to set us free. You are glorious. You majestic power. We love you. We praise your holy name. Take all the glory. Take all the honor. We thank you, Lord. We thank you, Master. In Jesus' mighty name we praise. I want to say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Ongezea shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Najua tunamalizia mwezi. Kama utakuja morning glory ingine itakuwa mwezi mwingine. Kweli? Ni kweli? Is that true? Kwa hivyo ni vizuri mnamalizia kwa ushindi mzuri. Kwa hiyo tukisema tumshangilie Bwana, unamshangilia morning glory ya mwisho ya mwezi huu. Amen. Na kwa hivyo unathibitisha ushindi wako. Kushangilia kwako si kelele. It's a statement in the realm of the spirit. Acha nirudie tena. Shangwe yako kwa Bwana si kelele. It's a statement in the realm of the spirit kwamba wewe zaidi ya mshindi. Na kwa hivyo usikubali shetani akuletee ni kama ni asubuhi, ni kama kumenyesha, ni kama huwezi ukashauti. You shout carelessly sababu you know what you are doing. Amen. Kwa hivyo tukisema usikuwe mzee. As you shout something is happening. Unatangazia mwezi hata kabla uende. Unaingia na ushindi, hautaingia na baridi baridi. Amen. Moja, mbili, tatu, mpe Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Na yale ambayo bado hajafanyika ya mwezi huu itafanyika leo kwa jina la Yesu. Sema mlango wote ambao ulifaa ufunguke huu mwezi, hautaenda mwezi mwingine, utafunguka leo kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunausababisha usikie neno la Bwana na ukafunguke in Jesus' mighty name. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. And Joshua 1 verse 8. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. Ningependa tumuheshimu neema ya Bwana iliyo juu ya wazazi wetu Papa Wilfred na Mama Rita. Like tuweke makofi yetu pamoja kufurahia baraka ya wazazi. Amen and amen. Nimewataja nikaona kama wanakuja, ni kama watakuja hapa Nyali West hivi karibuni, sijui kwa nini nimesikia hivyo, but najua itafanyika kwa wepesi. Amen. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Amen. Utukufu kwa Bwana. Asante kwa Bwana wabariki kwaya wa kimataifa. Wapigie Bwana makofi kwa ajili ya kwaya. Wataongezeka, watajumuika kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuketi vizuri. Kaa tu karibu na jirani, usikae peke yako. Kaa karibu na jirani, tushiriki neno la Bwana. Unity is strength. And where there's unity, God there commands blessing. Amen. Asante. Twende kwa kitabu cha Matthew chapter 15, Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 24. Tuanze verse 21. Chapter 15 Matthew 15:21. Umetuletea? Ehe, tusome one to go.
Then Jesus went out from there, departed from the region.
Tuanze tena, tusome, tusome, tusome. One to go. From there and departed to the region of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came from the region cried out to him, saying,
My daughter is severely demon possessed.
"My daughter is severely demon possessed." And behold, a woman. But he answered her not a word.
And his disciples
And his disciples,
came and urged him, saying,
hebu tusome, tuanze but kwa sauti.
But he answered her,
And his disciples came and urged him, saying,
"Send her away,
"For she cries out after us." Next.
But he answered and said, "I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel."
Then she came and worshipped him, saying, "Lord." But he answered and said,
"It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs."
And she said, "Yes, Lord. Yet even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table." Then Jesus answered and said to her, "O woman, great is your faith.
Let it be as you desire." And her daughter was healed from that very hour.
May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Jana kuna kitu tumeanza, what does the Lord God require of us? Kwamba ni vizuri nikukumbushe kwamba kila wakati Mungu akikupeleka level nyingine ama kiwango kingine anakuletea neno. Na ndio maana akasema tusome hiki kitabu, study this book of instruction continually, kwa maana kila wakati ukisoma pale ndio kuna baraka yako ya next hour, next minute, next day, next month, next year. Yaani katika kusoma kile kitabu ndio Bwana anatunenea njia moja. Na kwa hivyo ile neno ambayo tumepewa tayari, naomba kila mmoja akuwe makini zaidi kwa neno, sababu ukikosa neno umekosa neno. Kwa hayo majira utajua au kile ambacho wafaa kufanya. Na ni vizuri ujue jinsi uelewe majira na ujue uhitaji kufanya nini, ndio nimekuwa nikifundisha. Na kwa hivyo Baba ametuambia kwa miezi 3 mambo yako yatabadilika kabisa. Amen. I think the same thing I talked about. Enda ufuatilie ile service ya jana ya Sunday. A kind of confirmation that God is saying something. Kwamba kwa miezi 3 kuna mambo makubwa Bwana anataka afanye kwa maisha yako. Kuna mambo makubwa yametabiriwa kwamba your story can change completely, si ile ya shifting kidogo. Yaani balike kiasi kwamba hakuna mtu anaweza elezea ukimwambia ni kwa hivi. Hiyo siku moja nilikuwa naongea na one of my friend akaniambia siku moja alikuwa anapigiwa na bank, wakimwambia anakuja kumbebea. Years later wanampigia wakimuuliza hii pesa yako ni nyingi, unaitoa wapi? Kwa hivyo hiyo ni shifting ambayo inafanyika kiasi kwamba ni Mungu mwenyewe anafanya, kama ile alifanya Egypt kwa usiku mmoja akabadilisha mambo yake. Na ndio neno ambao ametupea majira haya kwamba kwa miezi 3 kuanzia wakati umesikia neno, ni majira ya Bwana ya kufanya mambo makubwa maisha yako. Na kwa hivyo kila mara ukipokea neno, ile ambayo inafuatilia ni what do I need to do? Sababu baada ya kupokea kuna mambo ambayo unajua kufanya. Na kama mtu hatajua jinsi ya kufanya, ile neno inaweza kaa neno tu.
Na mojawapo mengine tuliangalia jana, utafuatia hiyo morning glory. Lakini ningependa nikuonyeshe kitu kingine ambao ni ya muhimu zaidi. Hauhitaji kufanya mambo mengi. Ni kumcha Bwana, ni kutembea kwa njia zake, ni kumtumikia kwa moyo wako wote, ni kumpenda Mungu. Nataka nikuonyeshe kitu kingine ambayo tunaona hapa, ambayo ni imani kubwa. Kuwa na imani kubwa ndani ya Bwana, si kuwa na imani kwa knowledge yako, si kwa wewe kuwa smart. Having great faith in the Lord. Sema amen.
Amen.
Number 2, ni kuomba, consistency ama bidii bila kukoma. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia Yesu alipotoka pale Tyre akaenda, turudishe chapter 21 verse 21. Akaenda kwa maeneo mengine ambayo Jesus went out from there and departed to the region of Tyre. Akaenda maeneo ya Tyre na Sidoni. Yesu alikuwa anatembea akihubiri injili kwa wote na akafika Tyre na Sidoni. Hii inaashiria si area ya Wayahudi. Na tunaambiwa kuliko hii ni fact, somaji wanasema hakutaka ajulikane, akajificha mahali asionekane, sijui kwa nini. Lakini kuna mama mmoja akamuona, alikuwa ni mtaifa. Ukiona Canaanite woman ni mtu ambaye hamjui Mungu, ni mtu ambaye si Myahudi. Na kwa hivyo alipomuona akaja kwake kutoka hayo maeneo ya Sidoni na Tyre, na akamulilia akimwambia, have mercy on me. Sikia hiyo statement. Lord, have mercy on me. Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is very vexed. My daughter is very demon possessed. Kwa hivyo binti yangu ako hali mbaya, anateswa na mapepo zaidi. Na kwa hivyo ni rehemu ewe Bwana, mwana wa Daudi. Ukisikia hiyo mwana wa Daudi anamconnect kwamba ni mkombozi, mwokozi. Na ukisikia have mercy, nilikwambia hiyo ni mojawapo ya level ya juu zaidi ya maombi. Naamini the highest level of maombi ni vow. Ni vow. Lakini hii ya mercy, nilikwambia you can be denied anything else. It is illegal for you to be denied mercy in the realm of the spirit. Haikubaliki. Pastor mmoja aliuliza spiritual father, alisikia huyo spiritual father akiwa criticized, na akaenda akamuuliza baba yake ya kiroho, kwa nini kila mtu anakuongelea hivi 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 hivi? Na ni kweli kile kinaongelewa ni kana kwamba anafanana. Akamwangalia akamwambia, siku moja utakuwa. Na ikaisha hivyo, sababu alikuwa anataka kuondoka kwa hiyo cover, sababu ya critics kutoka kwa wenzake. Na sababu ya hiyo karoho kalikuwa kamemwandama, siku moja akaondoka tu, sababu kalikuwa kamekaa, one day kamuondoa sama, na mambo yakamwendea vibaya zaidi, kuzimu ikawa kila wakati na access, mpaka siku moja akasema sasa lazima nirudi, na akaenda. Alipoenda, the only way, alianguka akamwambia, have mercy on me. Yule pastor akasema, devil, put your dirty hands off. This is between my son and me. Vita zikaisha. Zilikuwa kiasi kwamba alikuwa anawindwa mchana na usiku, anakojoa kwa nyumba, assassination. Lakini hiyo maombi tu ikabadilisha kila kitu. Anyway, ilikuwa na kuonyesha ile maombi aliomba mercy. Lakini kama angeomba pengine angekataliwa. Lakini sababu aliomba mercy, aonewe rehema, akaonewa rehema. Na huyu mama akaenda pale akamwambia Yesu, have mercy on me. Ni kweli sistahili, mimi si Myahudi, but have mercy on me. Na angalia next, maandiko inasema Yesu akamwangalia akanyamaza, kwa sababu kuna kitu anajua, ile ombi ameomba si ya kukataliwa.
But he answered not a word. Akanyamaza, akakaa kana kwamba hajasikia. Alipoona amenyamaza, mitume wakamwambia anatupigia kelele kwanza. Wakamwambia mitume came to ask him saying, wakamwambia mfukuze, anatupigia kelele. Yaani mama, kuna jambo ambalo imempea sleepless night ambayo halali, na wakati ambapo anatafuta msaada, wengine wanasema wanapigiwa kelele, afukuzwe. Sikia. Nimekuja kukutia moyo kuambia wakati ambao unaomba mbele za Bwana, wengine wanaweza kuambia wapiga kelele, lakini endelea kupiga kabisa. Nasema wakati unarauka morning glory, wengine wanaweza kwazika, lakini usijali, wewe endelea tu nafanya jambo ya sawa. Nasema hivi, wakati ambao unaomba, wengine wanaweza sema unapiga kelele, lakini usijali na wao, endelea kumuita Bwana kwa bidii. Haya ya ya ya. Kuna mtu amelala hapa ama tumewaweki? Kama hujalala asema amen.
Amen.
Maandiko nasema Bartimayo alikuwa kwa hiyo hali, akajua mimi sijaona, but the appointed time has come. Alikuwa anaombaomba tu, lakini akasikia kwamba Yesu anapita, na aliposikia kwamba anapita, maandiko inasema alimuita kwa bidii. Alisikia hakuona, na akamuita akamwambia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Have mercy. He cried for mercy. Na akamwambia unirehemu. Wengine wakamnyamazisha wakamwambia nyamaza. Akaitana kwa sauti zaidi, sababu wale ambao wanamnyamazisha wao wako sawa. Wale ambao wanasema usifanye hivi, usiombe, kila mtu ndiye anajua kiatu amevaa mahali na finya. Sema amen. Pengine hali yao iko sawa, lakini yake iko sawa. Na kwa hivyo aliposikia anapita, akajua ndio majira yao. Akiambiwa nyamaza, akaitana zaidi, sababu anajua akinyamazi hapo sizo nitapita, na Yesu akipita amepita, hakuna nafasi nyingine atamuona. Akaitana kwa sauti. Siku moja kwa kuona askofu mmoja nini, alafu nikaambiwa uwezekana, nikasema itawezekana. Mwingine akisema kesho, nikasema ni leo, na at the end of it kamuona. Angalia maandiko yanasema wakajaribu kumnyamazisha, lakini akaitana zaidi, na mwishowe Yesu akapay attention, akasema muite. Wale ambao walikuwa wanamwambia nyamaza, akaja akamwambia jipe moyo, jipe moyo mkuu, anakuita. Sikia. Wengine ambao wanakukriticize kwa zaidi watabadilisha story ukipata ushindi. Wengine wanakupiga vita, ushindi ukitokea wataungana na wewe kusherekea. Sema amen.
Amen.
Kama unapokea sema amen.
Amen.
Kwa hivyo usikubali ukuvunjika moyo wakati unaona kama mambo yanakuvunja moyo. Na kwa hivyo huyu mama, turudishe pale kwetu, huyu mama akamwambia Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi. Na alipomwomba hivyo, maandiko yanasema Yesu akanyamaza. Aliponyamaza, mitume wakamwambia mfukuze, anatupigia kelele. Hiyo pia ikapea Yesu nafasi ya kujibu. Kumbuka huyu mama ni Mkanaani, si Myahudi. He answered and said, mara ya kwanza amenyamaza. Aliponyamaza mitume wakasema mfukuze. Yesu akajibu akasema si vizuri kupea chakula ya watoto. Akasema sikutumwa ila kwa wale kondoo wamepotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo umejuaje hapa? Angalia hapa. Kila mtu angalia hapa. Unaambiwa huyu mama alikuwa si Muisraeli. Anaambiwa nimekuja kwa sababu ya nyumba ya Israeli. You don't belong. Kwa hivyo wewe hufai kupata msaada ambao unahitaji. Next verse maandiko yanasema, kumbuka mitume wanasema afukuzwe. Yesu naye akajibu akasema, ni kama anasema yeye ni kweli, hata huyo akijisumbua sikutumwa kwake. Lakini mama akasema, maandiko yanasema he worshipped him saying, Lord help me.
Badala ya kupokea kuvunjika moyo, he worship, akapiga magoti akamwambia Bwana nirehemu. Angalia hiyo consistency. Hakukwazika. Yesu akaendelea, but answered and said to him, it is not good to give children bread and throw it to the little dogs. Si vizuri kuchukua mkate ama chakula ya watoto na kuipea mbwa. Wajua miujiza ni chakula ya watoto kwa ufalme. Kwa hivyo anamwambia kile ambacho nimebeba ni chakula ya watoto, lakini wewe ni kama nyinyi, yani level yao ni kama anamwambia tu nyinyi wewe mko level ya mbwa. Huyu ni Yesu yule ambaye alikuja kwa wote na akamwambia kwamba haifai. Lakini yule mama hakusema amenitukana. Mama aliendelea akasema yes Lord. Angalia imani ya huyu mama. Amekuja na imani moja kwamba kile ambacho nimeendea kama ako nacho, yeye ako na uwezo wa kubadilisha mambo yako, kwamba laiti my daughter be healed, kwamba msichana wangu binti yangu apone. Sihitaji kujua kile kinapitia, mradi tu apone, na sababu hiyo ako na uwezo wa kumponya. Kwa vyovyote vile sitatoka hapa bila uponyaji. Akamwambia ndio Bwana. Hajakataa, hajamwambia mimi si mbwa. Akamwambia lakini hata mbwa wanakula makombo ambayo huanguka kwa bwana wao. Yesu akafikiria hapa akasema, hii imani sijawahi ona. Huyu mtu nimenyamaza, amekuwa consistent kupetition kesi yake. Namba 2, nimeambiwa nimfukuze. Na mimi nikasema sikutumwa kwake. Kwa lugha nyingine, wewe enda, sikutumwa kwako. Lakini bado badala ya aende ndio ameanza kumwabudu zaidi. Nimemuita mbwa kwamba si vizuri, lakini bado ako na msimamo mmoja. Sikia. Mambo mengine utayaombea ama umeombea imekaa haijawezekana. Consistency is required. Endelea kuomba. Mengine umeomba, nikuulize swali. Ukiomba na mbingu inyamaze, umeombea jambo Mungu hajajibu, what do you do? Kama huyu mama amepetition Yesu, ameona anasikia na amenyamaza. Wengine ndio wanajaribu kujibu. Na wakati Yesu anajibu, hajampea jibu ya kumtia moyo, anamwambia hawa wanasema ufukuzwe, lakini sitakufukuza, njoo kwangu. Njoo kwangu nyinyi wote. Akasema sikutumwa kwako at this stage. Lakini mama akazidi kuabudu. Inakwambia wakati ambao mbingu inakaa imenyamaza, ni majira yako ya kumwabudu Bwana. Usiendelee hata kuomba zaidi. Anza kumwabudu, mwambie Bwana, najua. Najua mwema, najua unaweza. Ninakupenda, umetukuka. Wakati ambao kumenyamaza. Na wakati ambao anamwabudu, maandiko inasema in prayer and supplication and with thanksgiving let your request be known unto God. Usifanye tu your request ikuwe known without prayer in the spirit and thanksgiving. Unamwambia Bwana asante kwa maana najua muujiza nitapokea. Asante kwa sababu najua haya majira itatendeka. That is how you receive, utapokea kwa haraka kutoka kwa Bwana. With thanksgiving let your request be known unto God. Kwa hivyo huyo mama akaabudu wakati ambao Yesu amenyamaza, wakati mbingu ni kama imenyamazia hali yako. Endelea kuabudu, endelea kupetition with thanksgiving. Maandiko inasema alipojibu, jibu haikuwa ya kufurahisha. Mama hakusema hatima yangu imesemwa, acha nirudi nikakuta mtoto wangu akaendelea kuteseka. Aliangalia hadi akajua hata nikirudi pale sina msaada, sina alternative. Hakuna. Unajua wakati mwingine wapendwa, naomba Mungu nitendee hii, nitendee, lakini Mungu usipotenda najua vile nitafanya. Huyu mama hakuwa na ingine, hakuwa na kusema Yesu asipotenda nitaenda wapi? That was the only place angepata msaada.
Na kwa hivyo wakati ameambiwa si vizuri kupea chakula ya watoto mbwa, akasema hata mbwa. Sijui kama alikuwa creative aje, aliona akasema hata mbwa si wanakula makombo. Kwa hivyo hata kama ni kombo utamrudishia tu, hata kama ni kombo, hata kama si chakula utamtupia kombo, bora akombolewe, itakuwa sawa. Yesu akasema imani yako ni kubwa mama, na akamwambia oh woman, great is your faith. Akashangaa kwamba hii ni imani kubwa kwa mtu ambaye hajakuwa na pasi, hajahubiriwa. Na akamwambia kwa sababu imani yako ni kubwa, ifanyike kwako kama ulivyotamani. Na maandiko yanasema binti yake akapona kutoka lile saa. Wakati neno iliachiliwa, mtoto akapona. Sikia, wakati wowote neno ikiachiliwa, tayari kile ambacho unataka kimetendeka. Manifestation ndio unabaki kukuja. Na kwa wengine umepokea, lakini ile manifestation inakuja pole pole sababu ya level of your faith. Lakini ukiwa na imani kwamba imetendeka, itatendeka kwa wepesi zaidi. Amen.
Amen.
Na ukijua hivyo unaanza kushukuru Bwana, unamwambia Bwana asante kwa kwamba umetenda, sina shaka imetendeka. Utashangaa hata wewe, kumbe ni kweli ilikuwa imetendeka. You activate manifestation. Na kwa hivyo angalia hapa, one of the requirement, kama utaona Bwana akibadilisha hii hali ilikuwa imemsumbua, ilikaa impossible, ilikaa kama yule Bwana ambaye alisema tangu utotoni hii pepo imekuwa ikimrusha kwa maji na moto. Yaani nikwambie jambo moja, wakati hao mapepo watu walikuwa hawajui kufukuza mapepo. Kama mtu ako possessed ilikuwa ni maisha yake hivyo. Kama hiyo pepo itatolewa ni kuuliwa, atauliwa, ndio akufe na mapepo yake. Lakini Yesu amekuja, wamesikia kuna mtu anafukuza mapepo, Yesu ndio akaonyesha. Ndio unasikia yule bwana anasema tangu utotoni. Mafarisayo walikuwa hawajui kufukuza, hawakuwa na power. It takes power, not religion, not knowledge, to cast out devils. Kama nimesema point ambayo inakaa ukweli, sema amen.
Amen.
Ndio Yesu akawaambia, I give you power. Nawapa mamlaka juu ya mapepo, kwa jina langu, these signs shall follow they that believe, not they that have religion. Haitafuata wale ambao ni wasomi wa theolojia. They that believe, believe what? In Jesus. Kwa jina langu watatoa pepo. Hii ni waumini, si wote. Kwa hivyo wale wengine walikuwa hawana uwezo wa kufukuza mapepo. Na kwa hivyo wakati amekuja kwa Yesu ana option nyingine. Na hiyo inakwambiaje? Kwamba total dependence on God, kumtegemea kikamilifu, kuwa na imani kubwa. Haya majira kile Bwana anahitaji kwako ni imani kubwa. Sema amen.
Amen.
Kwamba kile ambacho umeombea Bwana atatenda na atatenda na atatenda. Kwamba hata kama imechukua muda itafanyika mwezi huu na majira haya. Kwamba hata kama imekaa kana kwamba Bwana hajajibu, tayari atajibu, na persistence mpaka upokee jibu. Mambo mawili tu hapa kwa leo. Persistence, number 2, great faith. Na utaona Mungu akutendea. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira yasinipite, ukanitendee mambo makuu kwa jina la Yesu.
Baba, maji tendee mambo makuu. Jina la Yesu.
Amen. Ningependa tuchukue sadaka yetu nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Saidia special seed. Saidia basha special seed. Sio commission. Special seed. Yeah. Kama ulipa na M-Pesa 99 1070. Saidia na ingine pia. Sawa sawa.
99 1070 account 2A Nyali West. Tolee Bwana asubuhi na mapema. Siku ya leo itakuwa ya baraka kubwa. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki watu wako, panue mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Bwana ukapanue, ukawatendee mema kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki.